إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu watukufu, hakika ya mali ndiyo kusimama kwa maisha ya mwanadamu, au ndiyo sababu na ndiyo njia ya mwanadamu kupeleka maisha yake maslahi tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani tukufu kuthibitisha hilo, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, musiwape ambao hawajafikia umri wa kuweza kupeleka mambo, msiwape pesa wale ambao hawajafikia umri na akili zao hazijakomaa, ambao ni mayatima, mkawapa katika pesa zao, kwa sababu kwa kuwa ni haki yao, nyinyi mukawa ni wenye kuwapa, na wao hawajafikia au hawajakuwa na fahamu ya kutumia mali, mali ambayo ja'ala Allahu lakum qiyama, Mwenyezi Mungu ameyafanya mali ndiyo sababu na njia ya nyinyi kupata maslahi yenu. Kwa hivyo hili liko wazi kwa kila mwanadamu ya kwamba pesa ndizo ambazo zinazokufanya wewe upate riziki, zinazokufanya wewe upate matibabu. Haya yote yatoka kwa Mungu, lakini nataka munielewe kwamba hii ni sababu ambayo inatupatia yale ambayo tunayohitajia. Kwenye hili watu wakatofautiana kwenye maisha yao. Kuna wanaopata kwa kiwango fulani pesa zile, na kuna ambao wanaopata kwa kiwango ambacho ni kidogo sana, wakahitajia kusaidiwa na wenzao ili kupeleka maisha yao ya kidunia. Vile vile wafanyaji biashara wanahitaji kwa wafanyaji biashara wenzao mali ya kupelekea biashara zao. Hili ni jambo mubah linalofaa katika sheria ya Kiislamu na ni katika mlango wa kuwahurumia wanadamu na kuwaondoshea matatizo waliokuwa nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwenye hadithi, man kana fi hajati akhihi, yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kusimama ya kumuondoshea na kumkidhia haja mwenzake, kana Allahu fi hajatihi, basi Mwenyezi Mungu naye atakuwa pamoja na yeye wakati ahitajia. Wa man faraja an muslimin kurbatan, na yoyote atakayemuondoshea Muislamu janga na balaa na mitihani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea yeye Majanga yanayopatikana kesho siku ya Kiyama. Hii ni hadithi aliyoipokea Imamu al-Bukhari na Muslim kwenye sahihi zao. Tunafaidika ya kwamba yoyote mwenye neema ya mali au neema ya jambo lolote lile asiregee nyuma katika kumsaidia mwenzake Muislamu. Asema Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, wa afdalu nnasi ma baina alwara rajulun tuqdha ala yadihi linnasi hajatuh. Wa afdalu nnasi ma baina alwara rajulun, na mbora wa watu kwa watu ni yule ambaye tuqdha ala yadihi linnasi hajatuh, kupitia mikono yake na kupitia yeye watu wanaondoshewa na wanakidhiwa haja zao. Huyu ndiye afdhalu nnasi, mbora wa watu. Hii au haya ni maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ameyatoa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema khairun nasi anfa'uhum linnasi, mbora wa watu ni yule anayefaa watu vovote atakavyokuwa. Tunamwangalia lile la kufaa watu, hiyo alifanya, naam, na sadaka zake anazozitoa zakidhi mahitaji ya watu, naam, tunasema huyu ni mbora wa watu miongoni mwa watu. Na wako wengi ambao wanaofanya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awape nyoyo hizo hizo za kusaidia watu. Kwa hivyo kwenye kusaidiana kuko na ni mbora wa watu anayesaidia watu. Kwenye kukopeshana kuko, ndiko huko huko kwenye kusaidiana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziwekea sheria ili kuhifadhike mali ya aliyekopesha kwa yule ambaye amekopeshwa. Kwa nini? Kwa sababu masala ya watu kusaidiana kwa njia ya kukopeshana ni masala ya hatari yanayopelekea mafasid ya kidini ama ya kidunia, hasatan katika maisha haya sisi tulionayo ya hivi sasa. Kila mmoja aliye na shida, twaishi kwa kukopeshana, toa hapa bandika pale, mwisho wa mwezi toa pale, regesha hapa. Hayo ndio maisha ya kila mmoja hapa, isipokuwa yule aliyerehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio maisha yetu. Sasa ikiwa haya ndio maisha yetu Waislamu, lazima tuelewe yanayofungamana na masala haya ya kukopa na kukopeshana. Lakini kabla ya hayo tuelewe sampuli au makundi ya watu katika huko kukopesha. Fima madha, katika miaka iliyopita nyuma sana, watu walikuwa wakikopesha kwa sababu ya dharura na haja isiyoepukika: chakula cha watoto, sehemu ya kulala na mengineyo, kwa kadri ya haja ya mtu kwenye kule kukopesha. Zamani, tukisema zamani tunakusudia zama zote, zama hizo za wema waliotangulia na zama za wazee, kama miaka 30, 40 nyuma, 50, ilikuwa wazee wetu wakikopesha basi kwa sababu ya msingi isiyoepukika. Lakini katika maisha ya leo imekuwa kukopesha ni jambo lepesi na kinachokopeshewa hakina maana yoyote, bali katika va kukamilisha. Akopesha kwenye kukamilisha maisha yake, tena kwa vitu ambavyo si muhimu. Kama mtu akopeshe kwa sababu ya kununua mapambo ya nyumba, kopesha senti akanunua TV naye, kwa sababu watu si wanazo flat screen yet. Itakuwaje mimi nketi na ule mkogo wa kwatu wa Nabii Nuhu? Ni makosa. Sasa nikopeshe baba shilingi 40,000 50,000, Na mimi nkanunue kama hii. Ama itakuwaje huu tembea na gari huu? Sasa mimi nkwenda benki kakopesha na mimi niwe na gari kama wenye magari. Sawa Waislamu? Ama ntakopesha na mimi. Watu si kwenda trip wakaenda cottage kule wakaketi wiki nzima, ikawa watu hula wakilala, hula wakilala. Hufaa mimi kwenda eti sasa sina pesa, hebu nikopeshe 50,000 kisha takulipa. Kazitukua akaenda akafanyia mambo kama hayo. Sasa hawa wenye kutukua senti hawa, baada ya kuwafahamu hivyo, wako makundi kwenye malengo ya kukopesha na wako makundi kwenye kulipa. Faminhum man yastadinu, katika hawa kuna wanaokopesha, wa huwa ya'lamu min halihi, ye ajua hali yake, annahu, ya kwamba yeye ataregesha zile pesa. Wa minhum, na kuna miongoni mwao akopesha, wa huwa ya'lamu, ajua annahu minal mustahil, ni vigumu sana mimi kuregesha hii pesa niliyochukua. Wa minhum, kuna miongoni mwao hukopesha hajui taregesha wala siregesha, we nipe tu, nipe tu, mambo yatafunguka. Ajifanya ni mtu wa takwa. Wajua wewe tukua, mtegemee nani? Allah. Waman yatawakkal ala Allahi, si pahali pake hiyo aya baba, sipo. Hujaambiwa wewe utukue ikiwa waatarif huwezi kuregesha pesa za watu au kitu cha watu, kisha ukasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Sasa la kufanywa lipi kwa haya makundi ya hawa watu? La kufanywa ni huyu mwenye kukopesha ajiulize maswali mawili kabla hajakopesha. Kwanza, swali la kwanza, haja yako kwenye lile deni iko na uzito kiasi gani? Hili swali la kwanza liulize, jiulize nafsi yako. Mimi nataka kukopesha, hukopesha kwa nini? Maradhi maakul kidogo, ingia akilini. Ukishakupata jawabu ya sababu ya wewe kukopesha, nenda kwenye swali la pili, kikopesha naweza kuzilipa pesa za watu? Haya maswali mawili ndio yatakayokupa wewe msingi wa kukopesha na kutokukopesha. Bila hivyo, ndugu yangu, usikopeshe kwa sababu ni hatari. Tutataka kuyaangazia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye suala linalofungamana na deni, sheria imezungumza nini, ili tukitoka hapa tuelewe ya kwamba unapochukua deni huwa umesimama msimamo gani. Ndugu zangu katika imani, dini yetu ya Kiislamu imekuja na kutahadharisha kwa wale wanaochukulia masala ya deni mambo rahisi, ikaeleza mafsada, maovu na ufisadi unaopatikana kupitia deni ya duniani na kesho akhera, kwa yeye mwenye kukopesha, kwa familia yake. Yeye mwenye kukopesha kwanza, hatari yake na familia yake. Na haya ndio yaliyoko katika maisha yetu, mikopo kwa wingi, mikopo alafu lachukuliwa ni jambo la kawaida, halina maana yoyote wala haliwezi kutukuliwa kwa uzito wowote. Lazima tufahamishane, na mifano tunayo, mafsada yanayokuja kupitia huyu mwenye kukopesha. Ni wangapi katika matajiri waliofilisika kwa sababu ya mikopo? Ni wangapi katika watu walio na heshima zao wakaazirika kwa sababu ya mikopo? Wangapi? Ukija kwenye matajiri usiseme, kila mmoja anayo picture hapa ya matajiri. Piga kwenye jiji la Mombasa tu waliofilisika kwa sababu ya mikopo. Sasa lazima hadhari ipatikane. Aisha asema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mtume alikuwa kana yad'u fi salati, alikuwa akipenda kuomba dua hii kwenye sala. Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami, ewe Mola, mimi najilinda kwako kutokamana na ma'thami, madhambi, Walmaghrami, na madeni. Faqala lahu qail, bwana mmoja akamwambia Mtume, ma akthara ma tastaidhu min almaghrami, umekuwa ni mwingi ya Rasulullah kumwomba Mungu akulinde kutokamana na madeni. Faqala, Mtume akasema, naam, inna rajula idha gharima, mtu anapokopesha, haddatha fakadhaba, atazungumza mambo ya urongo, wa waada fa akhlafa, atatoa na ahadi kisha atakhalifu. Ndiye mwenye kukopesha. Maneno ya Mtume ukiyatafsiri kwa vitabu vya sherehe za hadithi utafikiri Mtume yuko hai azungumza haya maneno hivi sasa. Mtafute yoyote aliyekopeshwa ama anayekopesha, atazungumza maneno ya urongo mwanzo mpaka mwisho, urongo tu. Wallahi, kuna pesa ilikuwa ingie leo, lakini ni vile tu alikuwa haingii, uwe mmongo. Maneno ya Mtume haya. Sasa lazima tujilinde sisi kutokamana na madeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiingia kwenye madeni utazungumza maneno ambayo ni ya urongo. Waqala alayhi salatu wassalam, asema tena Mtume, lau anna rajulan qutila fi sabilillahi, lau mtu atauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwenye jihad, thumma uhyiya, kisha kahuishwa, thumma qutila, kisha kauawa tena, thumma uhyiya, kisha kahuishwa tena, thumma qutila, kisha kauawa tena, wa alayhi daynun, lakini huyu aliyefanywa hivi akawa ana deni, ma dakhala aljanna qattu, haingii peponi, hatta yuqda anhu dainahu, mpaka deni lake lilipwe. Ina maana gani? Ina maana ubora wa mtu kuuawa kwenye jihadi, siseme ameuawa kwenye jihadi yule moja kwa moja peponi. La, pana misingi ya sheria hii. Mtume anasema ikiwa ana deni mtu huyu haingii peponi. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, asema al-Hafidh kwenye sherhe yake Qayyim ya Bukhari, wa fil hadithi ish'arun bisu'ubati amri ad-daini, kwenye hadithi pana maashirio na kuonyesha uzito wa jambo la mtu kuchukua deni, wa annahu la yanbaghi tahammuluhu illa min dharura, haitakiwi kwa Muislamu kubeba deni isipokuwa kwa dharura isizoepukika. Katika hadithi ya Thauban Mtume anasema man mata wa huwa bari'un min thalathin, atakayekufa na akawa yuko mbali na mambo matatu, alkibru, kibri, walghululi, na uwizi, wa dain, na deni, dakhala aljanna, mtu huyo ameingia peponi. Wa fi hadithi Abi Huraira Mtume asema nafsul mu'min, nafsi ya mu'min, muallaqatun bidainihi, imetundikwa na imezuiliwa kupitia deni yake, hatta yuqdha anhu, mpaka ilipo ile deni. Qala al-Imam al-Iraqi, ay amruha mawqufun, jambo lake limesimamishwa. Huyu atakayekufa na ana deni, jambo lake limesimamishwa. La hukma laha, hapewi hukmu binajatin wala halak, haambiwi kwamba huyu amefaulu wala ameangamia, hata mpaka deni kama lile liwe ni lenye kulipwa. Hayo ni maneno Imamu al-Iraqi aliyoyanukuu al-Imam al-Mubarakfuri kwenye Tuhfatul Ahwadhi bi Sharh Sunani at-Tirmidhi, ya kwamba mtu atakapokufa nafsi yake imekaa pending kidogo, imepigwa pozi, haiendi wala haijulikaniwi huyu amefaulu ama ameangamia, mpaka deni lilipwe. Sasa kwa nini tufikie sehemu mpaka ifikie tumekufa kuna madeni ya watu? Japo maisha ni magumu hakikatan, kila mmoja ana mazito yake, lakini fanya juu chini na uwe na nia. Mwenyezi Mungu atakutolea nia, atakutolea njia ulipe madeni ya watu, na haya yatakuja kwenye mbele ya khutba. Usisimame hapa, ushaletwa mbele ya msikiti, watu wanakuswalia, ikawa ni kwa niaba ya maiti fulani bin fulani, watoto wake wako hapa. Yoyote ambaye ana deni anamdai maiti, basi atamfuata yule fulani.
Na deni lake litakuwa lenye kulipwa, alafu watolewa apelekwa kikoani. Sasa wanazuoni kwenye hizi kauli za kwenye majeneza hizi wasema deni haliondoki kwa yule maiti mpaka hao waliotangazwa hapa walipe. Sio kwamba matangazo tu, zimekwenda kwa mwanawe, mwanawe akifuatwa, sikizeni, sikuweko mimi, liko pale pale kwa mzee kabisa. Tena hii ni namna gani ya kuonesha hatari ya madeni. Wabalagha at-tashdid, ndugu zangu katika iman, uzito na ukubwa wa jambo hili la deni limefikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema yughfaru lishahidi kullu dhanbin illa ad-dain, shahidi anasamehewa madhambi yote isipokuwa deni. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwacha swala kumswalia maiti kwa sababu ya madeni mpaka ilipolipwa na Abu Qatada. Abu Qatada alipolilipa lile deni ndio ikawa amepata salama yule maiti, lakini bila ya kulipwa, elewa ndugu yangu katika iman kwamba ile deni iko kwenye shingo yako. Deni ni kitu kibaya ndugu yangu katika iman, na ni jambo ambalo limezungumzwa kwa vikali katika sheria ya Kiislamu kiasi ambacho kwamba lazima tuwe ni wenye kusimama na kujua masharti na mambo yanayofungamana na deni ni yapi. Biidhnillahi alkarim, baada ya jalsa istiraha nitakuja kwenye masharti na mfumo au miongozo ya dini kuhusiana na deni, ili tuwe na ala bayinatin min al-amri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadal mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Ikhwatal iman, kifungu cha pili kwenye khutba yetu ambacho ndicho kifungu muhimu sana na ndiyo message ya Ijumaa ya leo kwenye mwezi wa Muharram, watu watoke na maneno yafuatayo katika mambo yanayofungamana na deni, adabu. Jambo la kwanza, lazima kupatikane kitu kinaitwa kitabatan, kuandikishiana. Hili la kwanza. Maandishi yale biidahi mablaghi daini, kubainisha kiwango cha deni ile, wa nauihi, na ni sampuli gani ya deni, maa tahdidi muddatihi, pamoja na kuweka tarehe ya ulipaji wa deni ile. Sawa. Dalili, Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, munapopeana madeni basi andikeni. Faktubuhu, andikeni. Aya ikaonesha usawa wa mtu kuchukua deni lakini kwa kuandikishiana na kuwekeana mashahidi, kwa sababu baadhi ya watu wana tabia ya kuruka madeni ya watu. Chuko hapa hapa sisi wana tabia ya kuruka madeni ya watu, na hii yote nini tumepelekea ni sisi wenyewe. Masala ya kuweka uaminifu mwingi, japo kuaminiana kuko, lakini basi angalau hizo 10,000 15,000, sio mtukuliane madeni wafanyaji biashara wakubwa wakubwa, kisha kija akifa mtu ghafla hapa kukitangazwa mwanawe atabeba dhima hiyo afuatwe. Au umekwenda wewe ndio babake fulani, wewe ndio mtoto wa fulani. Sasa babako alikuwa mtu wa karibu sana mimi na yeye, achueleza sasa mzee amekufa, alikuwa mtu wa karibu sana mimi na yeye katika masala ya biashara.
Na twasikitika, ni mtu wangu wa karibu, tumekaa kwa ufupi ni ndugu sisi, ndugu kabisa. Sasa kulikuwa na biashara fulani, lakini ndio hivyo Mungu ashamkhitari, ningeomba uliangalie hili ili tulifanyie kazi. Na mzee alikuwa ukimdai shilingi ngapi? Mzee around kama milioni 50 hivi. Karatasi maandishi hakuna. Wala dhalina. Hivi atakupa mtoto atakupa milioni 50, babake ashakufa na hakuna maandishi. Haya yote yamekujaje? Kwa sababu ya watu kufanya tasahul. Tasahul. Haina neno bana. Sisi watu tumetoka mbali, toka wadogo cheza pamoja. Tuko mpe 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 mpe. Sasa hii mpe mpe hii, hawa wana walioatwa hawa hawana mpe mpe. Watakwambia mzee lete ushahidi. Na imamu wa Quba ametoa khutba ya kwamba watu waandikishiane, wewe hukuandikishiana. Kwa hivyo ni kushukuru Mungu tu. Ama sikujibu, akikujibu kihikma, basi sawa, wacha tukapige hisabu alafu tuone. Mara baada ya siku mbili, mzee nasikitika wallahi, katika pesa alizoziacha mzee ni milioni 1.5. Tukua hii nyingine zimekuwaje? Yote amekuja nini? Kitabatan, hakuna kuandikiana, wewe tukua tu. Sasa Mwenyezi Mungu asema idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu, andika. Tuatieni sisi wenye 3,000 na 2,000, hata mtu akiruka hakuyambo kidogo, mamilioni ya pesa useme tu ha akiholela holela. Tayib, katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja Madina, watu wakawa wanafanya biashara ya asalf. Biashara ya salfi sampuli yake ni kutanguliza thamani, alafu bidhaa itakuja baadaye. Yaani utoe pesa kisha ambiwe bidhaa yako italetwa. Hii inaitwa salf katika mambo ya biashara. Akawaambia man aslafa fi shay'in, yoyote atakayefanya biashara hii, masala ya salf, unatanguliza pesa alafu bidhaa ije. Falyuslif fi kailin ma'lumin, basi waekeane kwa kilo maalum, wa wazni maalum, ila ajali maalum, kwa muda maalum. Ujue naongojea bidhaa iko hivi na hivi na hivi, na naisubiri kwa miezi 5. Si masala fanya biashara ya simu bana, watoa pesa alafu tuagizishia. Ah, sawa, shingapi? 20,000, shika. Ya jalini wallahi, yani achelewi. Hujasema bado. Haichelewi, yani haikai sana, haikai sana. Ikoje? Zaja tofauti tofauti, yani kuna Samsung, lakini tutaona mzigo ukiingia. Ah, mwizi wewe. Wewe mwizi. Hakuna biashara hiyo. Mtume akamwambia ekeaneni, mjue bidhaa ni ipi, iko vipi na ni muda gani. Haya yote yamekuja kwa sababu ya masala ya kufanyeje, ya kuandikishiana. Hili la wahusu mwenye kukopesha na mwenye kukopeshwa. Hii adabu hii au hii hukumu ya kwanza, mwenye kukopesha lazima umwandikishe, na wewe unayekopeshwa lazima muandikishiane ili ujue. Kuna mtu kukopesha 20,000 kisha akakwambia kumbuka Sheikh, ulinipigia simu baada ya mwezi ukaniambia nikuongeze 20 nyingine. Lazima kuandikishiana jamani. Achotaki kesi hapa na fatwa. Sheikh Ali, mimi nimefanya hivi, sasa hukumu yake nini? Hukumu yake swali, shukuru Mungu kabisa, kwa sababu itakuwa ni jambo ambalo umelitakia mwenyewe. Kuanzia leo unapomkopesha mtu andika, wala usijali maneno ya watu. Unajua tabu pia sisi twaweka mazoea na maneno ya watu, ndipo pale tukaingia kwenye majanga haya. Mtu akamwambia sawa, inshallah nitakukopesha 100,000, basi inshallah tuandikishiane, naomba utisaini hapa. Wallahi kama dunia imeharibika. Yani wewe wanisainisha mimi wewe? Yani Sheikh Ali, mimi basi pia wanisainisha Sheikh, wananiambia tuandikishiane. Haukujui homo wewe. Homo si tatizo, homo si pesa, hizi pesa. Sijui mwanaelewa paka hapo. Sasa hii masala ya uwenyeji weka kando, hii ni sheria. Sisi tumeletwa hapa sikufuata Qur'ani na Sunna.
Hasa Qur'ani inasema idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu, watu waandikishiana. Katika miongoni mwa adabu au masala yanayofungamana na deni ya muhimu ni kwamba yule mwenye kukopesha awe na subra. Idha lam yastati'u almuqtaridhi sadada ad-dain, ikiwa mwenye kukopeshwa atachelewa kulipa ile deni, Mwenyezi Mungu asema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Mtu amekopeshwa hawezi kulipa, kuna uzito, tafuta barabara ya kumfanyia wepesi yule mwenzako. Wepesi mvipi? Tuliagana ulipe kwa mara moja, ulipe 50,000 kwa mara moja. Ulinambia mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi umekwisha, mwezi wa pili, basi unapiga simu, shekhe, ni kweli tuliandikishiana kadha, lakini Mwenyezi Mungu asema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, kuwa na subra. Ningeomba hii 50 nikulipe kwa miezi mitano, 10,000 kumi. Makubaliano sawa sawa, unalipa ile deni. Kwa hivyo huyu mwenye kukopesha unatakiwa uwe na kitu kinaitwa subra na kumtafutia wepesi yule mwenzako. Wa antasaddaqu khairul lakum, ikiwa utasamehe ni bora zaidi, in kuntum ta'lamuna, ikiwa munajua. Yani kule kusamehe, miaka ngia hulipa hazilipiki. Sikiza bana, hiyo wacha tu ikae bana, nimekusamehe fi dunya wal akhirah. Hayo yataka imani ya hali ya juu, lakini sikiliza vizuri hapa, wa antasaddaqu khairul lakum, ukitoa sadaka ni bora kwenu. Mungu asema in kuntum ta'lamuna, ikiwa mwajua. Mwajua nini? Ubora wa huo msamaha wa kumsamehe uliomkopesha, ikiwa huo ubora wa ufahamu. Na Mwenyezi Mungu anapoficha malipo hayo ni malipo ambayo ni makubwa yasiyoelezeka. Sema wa antasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Ndiyo miongozo ya Qur'ani tuliopewa. Tusiwe na masala ya kijahilia. Watu wakikopeshana, mtu anamwambia mtu ulisema miezi miwili, huu mwezi wa tatu, sasa basi kuanzia mwezi ujao na kuongezea, ilikuwa ni 100,000, utanipa 150 kwa sababu umechelewa mwenyewe. Kisha ulianza, au sio? Na tumeandikishiana na tumeambiwa tadantu bideni lajin musamma faktubuhu. Amekuwa na shekhe sasa, tu ana fatwa. Kwa hiyo tuliandikishiana, umefanya blanda zako, utalipa 150. Ama hiyo pia ndogo. Sasa sikiza bana, gari nenda nayo, nachukua funguo hii, pesa ni shilingi 100,000, atakuwa gari la milioni. Hayo mambo ya wakati gani? Wakati wa kijahilia. Usawa ni mwenye kukopesha awe na subra na amstahimilie Muislamu mwenzake. Mtume anasema rahimallahu abdan samha, Mungu amrehemu mtu ambaye ni mpole. Idha baa, anapouza, wa idha ishtara, na anaponunua, wa idha iqtadha, na anapodai deni yake. Mpole kwa taratibu, bana nipe kadhaa, ni vipi ulisema mwezi kadhaa. Huyu Mtume asema rahimallahu, Mungu amrehemu. Si masala ukija nyumbani ya mtu vunda milango, toka toka, unizoea wewe. Sasa safari hii ndio umeingia cha kike. Si sawa kufanya hivyo, si sawa, wala si desturi, wala si miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili la Mtume kuwafundisha maswahaba wasamehe liliweka mapenzi na watu walilifanyia kazi wakati huo. Katika hadithi sahihi aliyoipokea Imamu Muslim ya bwana mmoja anaitwa Abal Yasari radhiyallahu anhu, asema, sikiliza hii hadithi: kana alayya, nilikuwa mimi nina deni kwa fulani, kwa maana mmemkopesha mtu. Fa ataitu ahlahu, nikaja kwa watu wake, fasallamtu, nikasalimia. Faqultu, nikasema, huyu bwana yuko nayemdai? Qalu la, wenye nyumba wakajibu huyu bwana hayuko. Fakharaja alayya ibnun lahu, akatoka mtoto wa huyu nayemdai. Faqultu, nikamuuliza, aina abuka, babako yuko wapi? Qala, akamwambia, samia sautaka, amesikia sauti yako.
Fadakhala arikata ummi, akaingia kitandani chini kujificha manake. Sawa, haya mambo watu kujificha, mwambie mzee ametoka. Yalikuwa wakati huo, msione mageni sahihi. Amwambia babako yuko. Kwanza ameuliza fulani yuko, kwa sauti kubwa, akajibiwa hayuko, ametoka. Sawa, kabla hajaondoka akatoka mtoto kwenye ile nyumba ambaye ni mtoto wa huyu anayedaiwa. Akamwambia babako yuko wapi? Akamwambia amesikia sauti yako, akaingia kitandani kwa mama kule. Faqultu, usahaba akasema ukhruj ilayya faqad alimtu aina anta. Ay baba toka, nishajua ulipo, toka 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 toka. Fakharaja, huyu bwana akatoka. Faqultu, nikamwambia ma hamalaka ala an ikhtabata minni, kitu gani kimekufanya wewe ujifiche? Kitu gani kimekufanya ujifiche? Qala, akamwambia wallahi ana uhadithuka, mimi nitakwambia kitu, wala akdhibuka, na sikudanganyi. Aya, niambie. Akamwambia khashitu an uhadithuka fa akdhibaka, niliogopa nkitoka nitazungumza maneno ya urongo kuhusiana na deni yako, ndio maana nikafanyeje, kajificha. Haina haja nitoke nikwambie wajua mambo mabaya kidogo kazini kule mmesimamishwa, basi nipe muda kidogo. Sasa haya maneno ya uongo haya na ahadi za urongo, pengine nikwambie nitakupa siku fulani, ndio maana aliyoniogopesha. Wallahi inni mu'siran, mimi nimeshindwa kulipa hili deni ndugu yangu. Faata abal yasari bisahifatihi, huyu mwenye deni akaja na zile karatasi walizoandikishiana. Thumma mahaha biyadihi, kisha akazifuta ye mwenyewe kwa mkono wake. Waqala, akamwambia mwenzake, in wajadta qadaan faqdhini, ukipata basi utanilipa, wa illa, na kama hukupata elewa kwamba nimekusamehe. Elewa kwamba nimefanyeje? Nimekusamehe. Kwa nini? Nimemsikia Mtume akisema. Tungekuwa tuko mbali, ingekuwa tuko hivi sisi. Tungekuwa tuko mbali, ingekuwa ni watu wa sampuli hii. Yani nafanya hivi kwa sababu Mungu amesema, nafanya hivi kwa sababu Mtume amesema. Tungekuwa mbali. Lakini wajua nini? Nazungumza na Buda, anasema ni nikuoneshe sura ya kazi. Sura ya kazi. Onesha baba sura ya kazi. Wewe umeambiwa wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana anamwambia Mtume asema, man andhara mu'siran, atakaye mstahamilia aliyeshindwa kulipa deni, au wadaa lahu, ama akamsamehe kabisa, adallahu Allahu fi dhillihi, Mwenyezi Mungu atamfinika na kivuli chake siku ya Kiyama. Rawahu Muslim. Haya ndio maneno ya watu kuambiwa na watu kuyafanya na watu kuyaiga, wakimuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kuna mambo yamebakia, sitaki niyafinye finye. Biidhnillahi alkarim, katika khutba zitakazokuja tutakamilisha kuanzia hapa, mtu kufanya subra na yule ambaye anayemdai. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.